Habari njema ni shahidi mwaminifu. Mwinue shahidi mwaminifu. Lakini kwa kasoro zetu wakati mwingine za kushindwa kutoa ujumbe wa shahidi mwaminifu, bado Mungu anafanya kazi. Mji wote ukararua nguo, mji wote ukavaa magunia, mji wote wakajipaka majivu. Ni nani aliyewahi kuhubiri mji ukaongoka wote? Halafu unakwenda Tarshish. Usiende mahali ulipojiandalia, nenda mahali Bwana alipoandaa. Usiende kama mahali ulipojiandalia. Bwana anapokuambia nenda mahali fulani, Bwana ameshamwaga roho wake. Wala usidhani Mungu anakutegemea wewe. Ni kwa sababu tu Bwana ametaka kutushirikisha katika kazi. Usiwe na kiburi cha kusema nilihubiri mimi nimeongoa watu kadhaa. Roho wa Mungu anaongoa. Lakini Mungu wetu ni wa namna hii, ni kama baba anayefanya kazi na mtoto wake. Ile kazi ikikamilika, kila akisema nilifanya hiki, lakini anasema nilifanya na mtoto wangu. Nilifanya hiki, lakini anasema nilifanya na mtoto wangu. Nilifanya na mtoto wangu. Kwa hivyo anakushirikisha hapa na pale, kama tulivyomtolea sadaka hapa, amekushirikisha. Baba anafurahi kweli kule alipo ya kwamba mwanangu naye nikifanya kazi pamoja naye vitu vinaendelea, vinakamilika. Yeye ndiye anafanya vyote, lakini anakusifu wewe. Huyo Mungu mwache awe Mungu. Baba anakwenda na mtoto wake. Siku hiyo mvua imenyesha sana, wanafika kwenye mto umejaa maji. Baba anasema mwanangu akipita hapa mwenyewe amebebwa na maji. Baba anamchukua anamweka kwenye mabega yake. Halafu baba anakazana kabisa na yale maji, anakwenda, mtoto yuko kwenye mabega, anakwenda, anakwenda. Akifika ng'ambo ya pili anamchukua mtoto anamweka chini, mtoto anarukaruka, anafurahi. Tumevuka mto, tumevuka mto. Yeye ndiye wa kwanza kufika nyumbani na yeye ndiye wa kwanza kutoa taarifa ya habari. Mama, tumevuka mto, tumevuka mto. Lakini aliyevuka mto kweli ni nani? Aliyevuka mto kweli ni nani? Ni baba. Lakini mtoto ni hey, tumevuka mto, tumevuka mto. Na baba akija wala hasemi kitu, anamwangalia tu mwanawe, anasema furaha ya mwanangu ndio furaha yangu. Bwana anapokutuma kwenda Ninawi, kwa sababu anapomuona mwanawe akifanya kazi anafurahi mno mno mno. Usimnyime Mungu raha yake. Nenda Ninawi, nenda Ninawi. Nenda tu Ninawi kwa uaminifu, nenda Ninawi kwa moyo wako wote, nenda Ninawi kwa nguvu zako, nenda Ninawi. Kwa sababu hata hivyo Mungu anapokupeleka Ninawi anakufahamu Yona. Japokuwa ni mtumishi wake, una kasoro. Una kasoro ya kuchukia watu wa Mungu kiasi kwamba hutaki kuwahubiri. Una kasoro ya kudharau kwa sababu si Wayahudi. Una kasoro zako. Ninapokupeleka Ninawi, nataka na wewe nikutengeneze uli uwe chombo kizuri zaidi. Usikatae kwenda Ninawi. Nenda Ninawi. Nenda kule Ninawi anakokutuma Bwana. Bwana ana makusudi mema na wewe, hajakutakia mabaya hata siku moja, na hajatakia wa Ninawi mabaya hata siku moja. Bwana shahidi mwaminifu ni wokovu. Na wapendwa, nisikieni, siku moja hivi karibuni mtaona mbingu zikiwa zimepasuka, kwa sababu yeye aliyesema tazama yuaja na mawingu, yeye aliyesema naja upesi na ujira wangu, yeye aliyesema msifadhaike mioyoni mwenu, niaminini, muaminini Mungu, niaminini na mimi. Ninakwenda kwa Baba yangu, lakini nitarudi, ninawaandalia mahali, nitarudi. Na kwa sababu saa ambayo sisi hatujui na hakuna kiumbe anayejua, Mungu Baba ndiye amejua, imeshafika ile saa, mbingu zitapasuliwa kutoa njia, kwa sababu yeye anayekuja anakuja. Haleluya! Yeye anayekuja anakuja. Saa imefika, wakati umedia, matunda yameiva, bahasha limefanya kazi yake. Ushuhuda wa shahidi mwaminifu una mateka ya kuteka. Na yeye sasa si bahasha tena.
Si kuja kama mwanadamu tena. Sasa shahidi mwaminifu anakuja kama Bwana wa mabwana. Haleluya. Anakuja kama mfalme wa wafalme, ana mundu mkononi mwake, kwa sababu shamba limeiva, liko tayari. Matunda haya hapa Musoma yalisikia wito wa shahidi mwaminifu, yakakubali, yakabeba ule ushuhuda. Matunda haya na yale walioyafanyia kazi yameiva, wakati umefika, hawezi kungoja tena. Furaha yake imekamilika na ni kubwa. Anakuja shahidi mwaminifu. Tuona kawingu kadogo usawa ngumi kakitokea upande wa mashariki, kanashuka kanakuwa kakubwa na kakubwa zaidi. Kakiwa mbali ni kawingu, kakikaribia kumbe ni wingu la malaika. Yesu amekaa katikati, ameshika na ule mundu kwenye kile kiti chake cha enzi, anakuja kuwatwaa walio wake.
Hatujui saa ya kuja kwa Bwana, lakini dalili zasema karibu. Atakaporudi, lakini kwa kweli hatujui saa. Atakuja, kwa hiyo tukeshe. Atakuja Mwokozi, haleluya, atakuja kwa fahari ya Baba yake. Hatujui saa. Msifadhaike mioyo, mwamini Mungu na mimi. Nyumbani mwa Baba kuna makao, nitarudi niwachukue. Bwana yuaja utayari, Bwana yuaja utayari, uko tayari akija sasa. Bwana yuaja utayari. Pengine ni saa ya kupambazuka, mishale ya jua ipenyapo giza, kwamba atakuja Yesu mtukufu awapokee wake. Bwana, itakuwa lini tutakapoimba anakuja Bwana Yesu? Haleluya, amen, haleluya, amen.
Tunalo tumaini mioyoni la kuja kwa Bwana wetu. Amen. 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 Amen.
Wapendwa, ni wangapi ambao wamekutwa katika kambi hili na tunapofikia kwenye kilele wanasema hilo ndilo tumaini langu la kumwona Mwokozi akija, na ninaomba Bwana niwe tayari. Simama pamoja nami, simama pamoja nami, kwa sababu yeye aliyesema anakuja, yeye ni wa kweli, ni shahidi mwaminifu. Neno lake ni la kweli. Huenda wapo wanaosema amechelewa, na wale wanaosema wanachelewa, na tunawauliza, aliwaambia anakuja tarehe ngapi? Yeye ajaye anakuja, tutamuona, kila jicho litamuona. Naomba na mimi, hata kama nilikuwa kaburini, kama Paulo anavyosema, makaburi yatafunguliwa kwa sababu imelia tarumbeta, na ni tarumbeta ya Bwana. Makaburi hayo yakifunguliwa, wafu katika Kristo wa vizazi vyote watanyanyuliwa kumwona Mwokozi wao. Ninatamani kumwona baba yangu Gabriel Mbwana aliyelala siku ya Jumamosi jioni wakati wa kufunga Sabato. Aliniaga. Najua akifumbua macho yake atataka kumwona Geoffrey. Alikuwa amelala kwenye bega langu, alifia kwenye bega langu. Nataka kumwona baba, lakini zaidi nataka kumwona baba wa baba yangu. Ninatamani nizungumze naye, nina mengi ya kumuuliza, nina habari nyingi zake ninazotaka kufahamu, kwa sababu ninaye rafiki, ninaye rafiki. Na hivyo wapendwa, tunakamilisha kambi hili. Jana nilitoa mwito, lakini huenda yupo ambaye hakuwepo hapa na hataki kambi lake hili liishe bila kutoa maisha yake na uamuzi wake wa kubatizwa. Hata kama ulikuwa pamoja nasi jana, lakini kwa namna fulani Roho wa Mungu amezungumza nawe. Jana hukuweza kuja, lakini leo unasema imetosha, Bwana amezungumza nami, niko tayari kutoa maisha yangu kwa ubatizo. Ninataka niandaliwe kwa ubatizo. Nilikuwa nimetoka kanisani, saa imefika, ninajua badala ya kwenda Tarshish, kumbe Bwana anataka niende Ninawi. Niko tayari sasa. Ninageuza mgongo wangu, mgongo wangu uliokuwa unamwelekea Yesu, sasa nataka uso wangu mwelekee Yesu. Ninarudi nyumbani, ninataka nirejeshwe tena kwenye ushirika. Ni uamuzi wako ambao Roho amekuongoza ukaufanya jana usiku, leo asubuhi hapa kwenye mkutano. Yesu yuko tayari kukupokea, na kwa sababu muda umekwenda sana, ninakusihi ondoka tu kwa haraka hapo ulipo, njoo hapa mbele kwa furaha kubwa. Tunataka tukukabidhi mikononi mwa Bwana, kwa sababu yeye ajaye yuaja, na hatutaki ukose, hatutaki ukose.
Furaha na raha tutapata, furaha na raha tutapata, furaha na raha tutapata, Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, furaha na raha tutapata, Yesu anaporudi.
Mahali ulipo njoo katika furaha ya Bwana. Ubatizo ni furaha ya Bwana. Kujiandaa kwa ajili ya kurudi kwake ni furaha ya Bwana. Yesu anasema usiniaibikie, kwa sababu unaponiaibikia machoni pa Bwana, nami nitakuaibikia kwa Bwana. Ikiwa ni uamuzi wako kubatizwa, na jana hukutoka, leo toka, njoo hapa mbele, tunakukaribisha katika furaha.
Tutaimba nyimbo za shangwe kuu, tutaimba nyimbo za shangwe kuu, tutaimba nyimbo za shangwe kuu, Yesu anaporudi, Yesu anaporudi,
Bwana anakungoja. Hii ndio saa yako.
Hapa ndio mahali pake na juma hili ndio wakati wake.
Yesu anaporudi, furaha na raha tutapata.
Wewe ni kijana mdogo, ulikuwa hujabatizwa, lakini unasema baraka ya kambi hili ni kwa sababu Roho ameniongoza katika ujana wangu na mimi nipate kubatizwa.
Yesu anaporudi, furaha na raha tutapata, furaha na raha tutapata, furaha na raha tutapata, Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, furaha na raha tutapata, Yesu anaporudi.
Karibu kwa jina la Yesu. Wapendwa mnaotusikiliza, wapendwa mnaotutazama, iwe ni majumbani, iwe ni makanisani, iwe ni mahali popote umeshiriki pamoja nasi ibada hii ya leo, ninapenda nikushukuru. Lakini ujumbe huu ni kwa ajili yako vile vile. Huyu shahidi mwaminifu ambaye tumekuwa tukimuinua mahali hapa ni shahidi wako, na ujumbe wake ni huu: mwanangu, ninataka nikuokoe, nimeshuka ili nikuokoe.
Tutaimba nyimbo za shangwe kuu, tutaimba nyimbo za shangwe kuu, tutaimba nyimbo za shangwe kuu, Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, furaha na raha tutapata, Yesu anaporudi.
Ikiwa utanikabidhi maisha yako, mimi nitakutwaa kwenye umilele. Kwa hivyo hata hapo mahali ulipotoa maisha yako kwa Yesu Kristo, na unapofanya hivyo unataka kubatizwa kama Yesu alivyobatizwa, tafuta kanisa la Waadventista wa Sabato. Nenda kaone yeyote aliye mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato, mwambie kile ambacho Roho wa Mungu amekiweka katika maisha yako. Yesu anarudi, itakuwepo furaha ambayo haina mwenzake, na wewe usije ukaikosa. Furaha ya namna gani? Na utaianza sasa hivi kwa uamuzi ambao Bwana anakupatia kufanya.
Hapana machozi arudipo, hapana machozi arudipo, hapana machozi arudipo kwa wateule wake.
Karibu, fanya uamuzi huo. Wateule
Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, furaha na raha tutapata, Yesu anaporudi.
Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, rudi, tutapata Yesu anaporudi. Yesu ameshinda. Endelea kuimba, Yesu ameshinda.
Machozi arudipo, hapana machozi arudipo, hapana machozi arudipo kwa wateule wake.
Ipo hapana machozi ipo hapana arudipo kwa wateule wake.
Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, furaha na raha tutapata, Yesu anaporudi.
Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, furaha na raha tutapata Yesu anaporudi. Tutaimba nyimbo, tutaimba nyimbo za shangwe kuu, tutaimba nyimbo za shangwe kuu, tutaimba nyimbo za shangwe kuu, Yesu anaporudi, Yesu anaporudi,
Tutaimba nyimbo za shangwe kuu, tutaimba nyimbo za shangwe kuu, tutaimba nyimbo za shangwe kuu, Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, furaha na raha tutapata, Yesu anaporudi.
furaha na raha tutapata Yesu anaporudi. Pendwa, ikiwa uko mahali hapa, kuna wengine kwa namna hii shetani anawazuia, lakini Yesu alishinda, Yesu ameshinda. Huna haja ya kuogopa, njoo tu salama hapa kwa Yesu, tutakuombea. Hawa wanaokusumbua Yesu aliwashinda, hawana mamlaka tena, hawana mamlaka tena. Kwa hivyo maisha yako usistuke, yatoe tu kwa Yesu.